Habari za wakati huu popote pale ulipo ndugu mtazamaji, unaendelea kufuatilia vipindi vyetu pendwa kabisa ndani ya Goetz Sports, na leo ni wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tukiwa na mchambuzi wangu tukikuletea habari mbalimbali za kimataifa na za ndani ya nchi. Lakini kwa siku ya leo tutaanza moja kwa moja kuangalia habari mbalimbali zilizoshika vichwa vya habari katika vijiwe mbalimbali vya kimichezo kimataifa. Kwanza kabla ya yote, bwana mchambuzi Senior Master, habari za wakati huu?
Naam, ndugu yangu. Bana, habari ni njema kabisa, Mungu anasaidia. Sijui kwa upande wako ndugu yangu.
Mungu ni mwema, Mungu anasaidia.
Naam.
Tunaendelea vizuri kabisa.
Naam.
Hebu tusipoteze muda, moja kwa moja kuna swala moja nilikuwa natamani sana siku ya leo tuliongelee, ujio wa kocha mpya ndani ya klabu ya Manchester United katika ligi kuu ya England, na muongelea Mreno Ruben
Amorim.
Amorim. Tunasema kwamba ni rasmi sasa, bwana Ruben amepata vibali vya kufanya kazi pale England, na mechi inayofuata nafikiri ataanza dhidi ya Ipswich Town au Ipswich United kama watu wengine wanavyoita.
UK.
Je, unafikiri kwamba huyu Amorim anatakiwa kuanzia wapi kujenga Manchester United ambayo imeonekana ikipata ushindi wa kudorora mpaka ikasababisha mtu mmoja anaitwa au kocha maarufu sana Erik ten Hag aweze kufungishwa virago vyake?
Babu Kipala.
Babu Kipala.
Of course kama ulivyosema mtangazaji, of course weekend hii bwana Amorim mechi ya kwanza kabisa itakuwa dhidi ya Ipswich Town, na Ipswich Town of course walipata ushindi wao wa kwanza kabisa wa ligi kuu Uingereza, nafikiri wiki ya mwisho kabla kuingia international break. So bwana Ruben anatakiwa kwanza pale United ni kutengeneza winning mentality pamoja na fighting spirit kwenye timu ya United, kwa sababu Man U sio kuna kwamba wachezaji wabaya, wana wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kucheza klabu yoyote pale Uingereza au klabu yoyote kubwa barani Ulaya, lakini kitu ambacho anapungukiwa ni winning mentality pamoja na fighting what spirit. Nilifurahi kuona bwana mkubwa yule ambaye ameondoka, yule legend wa Man U,
Ruud van Nistelrooy, Mdachi.
Mdachi zake nne, timu ibadilika kidogo, wakawa wanacheza kwa momentum ambao of course wanahitaji ushindi, waonyesha kabisa hapa kuna njaa na akawa ameweza kuondoka. So nafikiri wakiendelea kama walipoishia pale kwa Ruud van Nistelrooy wanaweza fanya vizuri sana. So kikubwa zaidi ambacho kocha anatakiwa kufanya kwenye timu ni kuintroduce fighting spirit pamoja na winning mentality, na ambayo timu nyingi sana duniani zikiweza kufanikiwa kuweka hicho kitu kwa wachezaji wengi sana, basi timu inaweza kufanya vizuri. So akishindwa hapo, nafikiri bado Man United story itaendelea kubaki ni ile ile.
Ukimfuatilia katika maisha yake ya soka bwana Amorim hajawahi kufundisha soka nje ya Ureno ambapo alikuwa ametoka kwenye club ya Sporting Lisbon. Sijasikia club nyingine yoyote ambayo amewahi kufundisha soka. Unafikiri kwa jinsi ambavyo hii club ya Man United inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza, na ligi kuu ya Uingereza ni miongoni mwa ligi shindani kupita maelezo, unafikiri kwamba ataweza kufundisha na kuifikisha Manchester United katika sehemu nzuri na ikarudi katika piki yake kama klabu kubwa duniani?
Ni kweli of course bwana mdogo ambaye anatokea Sporting Lisbon ya nchini Ureno, of course hajafundisha soka ambayo na ligi ya Ureno na anakuja Uingereza, ligi yenye kwenye competition kubwa sana na demand ya Man U ni kubwa sana kwa demand ya Sporting Lisbon, lakini tunasema kwamba siku zote uwezo unajionyesha kwa sababu nakumbuka hata Jose Mourinho wakati ule 2004 akija Chelsea alitokea Ureno, alikuwa hajafunga timu yoyote tofauti na timu za Ureno, lakini alipotoka FC Porto 2004 baada ya kuchukua Champions League kwa kufunga Monaco 3-0, akaja Uingereza akachukua Chelsea. From there Chelsea endelea kuwa timu ya hatari sana, na Jose Mourinho akiwa ndio kwanza ametoka Ureno, haja kutoka Ureno. So bwana Ruben nafikiri anaweza kufuata nyayo za Mourinho, kutokuwa kufundisha timu yoyote mbali na Ureno haimaanishi kwamba anaweza kufanya vibaya sana Uingereza. Hapana, nafikiri uwezo na utajionyesha, na pengine kama nilivyosema hapo awali, akiweza kumanage kuintroduce fighting spirit pamoja na winning mentality kwenye timu, nafikiri bado anaweza kufanya vizuri sana, sababu tumeona kijana na morali sana. Nimeona mechi zake za mwisho zile akiwa anaondoka pale Sporting Lisbon alikuwa na moto sana. So kutofundisha klabu yote tofauti na klabu za Ureno haimaanishi kwamba atafanya vibaya. So bado nafikiri anaweza kufanya vizuri. Tumeona dhahiri shahiri hata kaka yake mkubwa Jose Mourinho miaka almost 20 nyuma alichokifanya akija Chelsea tokea FC Porto.
Tuendelee kumpa muda kwamba anaweza akatoboa ligi ya Uingereza au la, lakini ukija kufuatilia vizuri watu wengi wamemfahamu Ruben Amorim.
Mara baada ya kichapo alichomtembezea Pep Guardiola Manchester City katika ligi kuu ya mabingwa ya Ulaya, Alimpiga kwa kipigo cha 4-1 nafikiri, kama sikosea.
Yes.
Je, tuseme kwamba sasa mshindani na mbabe wa bwana Kipala Pep Guardiola, mzee wa mifumo yote ya mpira, ameshapatikana na ameingia katika ligi kuu ya England? Tutarajie kitu kama hicho?
Of course kweli mechi yake ya mwisho ya Ulaya alikuwa dhidi ya Man City na akamtandika Man City bao la 4-1. Of course tunasema kwamba timu ikishafungwa imefungwa, lakini kwanza katika kipindi ambacho timu ya Uingereza ambayo inahitaji kuchukua taji lile ni kipindi hiki, kwa sababu Man City inapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Tunafahamu wote ina majeruhi wengi sana, wengine ni muda mrefu mpaka msimu unaisha, unajua ambao ni integral part of the team. So kama kuna timu Uingereza inahitaji kuchukua hili taji, nafikiri wanatakiwa hii Novemba na Disemba wahakikishe kwamba wamezidi point nyingi sana Man City. Ikifika Januari wakifanya usajili itakuwa ni changamoto kubwa sana, lakini tukumbushe tu watazamaji wetu kwamba hata bwana Ten Hag wakati hajaenda kuja Manchester United, nafikiri akiwa Ajax Amsterdam alimtandika Madrid 4-1 Santiago Bernabeu Champions League. Of course Ajax ilikuwa kali sana, akina De Jong, akina De Ligt, wakamtandika Madrid 4-1 Santiago Bernabeu. Wakina Frenkie kwa kwenye kiwango bora kabisa. Lakini Ten Hag alipokuja Man U hali ilikuwa si chochote, sio lolote.
sio
So bwana mzee, nafikiri pia Ruben Amorim sidhani kama atakuwa ni mzee wa Guardiola, lakini ushindi ule nafikiri pengine ni mwalea wachezaji wake kuaga kwa bwana mzee unaondoka, tumekaa na wewe almost chini ya miaka 3. Pamoja tupambane tupate matokeo mazuri. So lakini Guardiola ajipange kwa sababu kadri siku zinavyoenda wanakuja vijana wapya wenye mbinu mpya na soka lazima kusonga mbele. So Guardiola pia ajipange kwa sababu tayari amekaa Uingereza miaka 9, ni kama sasa amezoea ligi. So wanakuja vijana wadogo kama hawa, changamoto bado zinaendelea kuwepo sana kwa Guardiola.
Changamoto kwa Guardiola zitaendelea kuwepo tu kutokana na ujio wa vijana wapya wenye mifumo mipya ya kuangalia namna gani wanaweza wakampindua katika soka. Lakini moja kwa moja ukifikiria vizuri klabu ya Manchester United, tangu kuondoka kwa Alex Ferguson kuna makocha wengi sana wamepita.
Sana, yes.
Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer Moyes na watu wengineo.
Moyes,
Na wote hao ukiangalia ni makocha ambao walikuwa na profile kubwa na walileta tumaini kwamba watu wakaamini kwamba Manchester United itarudi katika zile ubora wake kama ilivyokuwa zamani. Lakini kilichokuja kutokea wote hawa wameferi kabisa ndani ya Manchester United. Ule ubora tuliokuwa tunautarajia bado haujafika. Huyu Ruben Amorim ni kijana mdogo sana. Ana miaka kama 39. Anaenda Old Trafford. Old Trafford.
Ngome kongwe.
Ngome kongwe kabisa. Je, tutarajie kwamba anaweza akaonyesha kitu na majukumu aliyopewa ni mazito, pengine ni zaidi ya umri wake. Tutarajie nini? Ataweza kweli kumeza mfupa ambao wenzake wamefanya nini, wameushindwa?
2008 of course FC Barcelona walikuwa wana hali ngumu sana, so waliamua kutafuta kocha mpya ambaye ataweza kuwavusha, kuwapeleka Barcelona ilipokuwa, na kocha ambaye alipata nafasi ya kuinua FC Barcelona alikuwa ni Pep Guardiola Isala, miaka 38, miaka midogo sana kwenye soka ya Ulaya, akafanya vizuri, akachukua Champions League, alikuwa ni miaka 38. So umri wa bwana Ruben miaka 39 sioni kama ni tija sana, kwa sababu kama tulivyoongea hapo awali kwamba soka linabadilika, mifumo mipya inakuja kila siku, na japo amepita makocha wakubwa sana wenye profile kubwa sana kina Van Gaal, lakini pia kina Jose Mourinho, makocha ambao tayari washachukua mataji ya Ulaya, wameshindwa kufanya vizuri pale United. So bwana Amorim namuona bado ana nafasi nzuri ya kufanya vizuri United. Of course nimemwangalia hata alipokuja juzi wakati anaenda kufanya mazoezi Carlton pale, lakini pia nimemwangalia kwenye dressing room alivyokuwa anaingia, ana ile nini, ile hamasa, yani Mimi mentality kabisa, kocha tumepata kocha.
winning mentality.
So kama ukija kufuatia video ya mzee Ten Hag wakati anatumisha pale Old Trafford, kama ana wasiwasi kama vile
amepotea njia.
Hivi ndio kweli hapa kama vile ana wasiwasi, lakini bwana Ruben ukimwona kabisa ni kocha ambaye anakuja na bashasha, unaona kabisa hapa kuna kuna kitu anacho.
kitu anacho,
So umri is not a big deal. Nafikiri uwezo utajionyesha. Makocha wengi sana wadogo wamefanya vizuri sana, kina Griezmann amefanya juzi vizuri akiwa na FC Bayern Munich. So umri sio hoja, kikubwa ni uwezo. Tunaangalia kuna wachezaji wadogo sana miaka 17 lakini wanafanya sana kwenye soka. So umri is not a big deal. Nafikiri uwezo utajionyesha hapo hapo ambapo muda utakaofika. Nafikiri na muda si mrefu tutaingia kwenye usajili wa dirisha dogo Januari. Nafikiri bado umri sio issue sana. Bado mdogo anza kufanya vizuri akiwa na United.
Manchester United wameendelea kujiimarisha mara baada ya kumleta kocha mpya kutoka Sporting Lisbon, bwana Ruben Amorim, pamoja na kufanya mambo mengi sana katika kurugenzi za ufundi na vitu vinginevyo. Je, tutarajie kwamba Manchester United itarudi katika peak na Ruben Amorim atakuwa ndio mtu aliyefanya kazi kubwa sana kurudisha katika nafasi ile ile ambayo kila mtu anatamani Manchester United irudi kama ilivyokuwa kipindi cha Sir Alex Ferguson. Bila kusahau kuna jambo ambalo linaendelea nchini Tanzania ambapo tumepatwa na mshtuko mkubwa sana Kariakoo pale kuna maafa yametokea na juhudi mbalimbali zimeendelea kufanywa na serikali. Tuendelee kuipongeza serikali kwa juhudi wanazoendelea kuzichukua katika kuokoa watu ambao ndugu zetu ambao wamezama katika kifusi pale mara baada ya ghorofa lile kutitia.
Ndugu zetu
Lakini kingine cha msingi zaidi ni kwamba tuendelee kuwaambia watu wanaosali makanisani sana, kila mtu kwa imani yake aendelee kuwaombea watu wa Kariakoo ili hali irudi kama ilivyokuwa, kwa sababu hao pia ni wadau wetu ambao vipindi vyetu.
Wadau wetu wakubwa sana Vipindi vyetu,
Tunashukuru sana wadau wetu waendelea kufuatilia vipindi vyetu popote pale ulipo maskani yako, ukiendelea kusubscribe, kucomment na kulike. Mpaka wakati mwingine, bye.